Ya hapo nataka nizungumzie swala zima linalohusu KKK, yani KK 3. Tunapozungumzia KK 3 maana yake ni kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Katika mazingira ya kawaida mtu anasema kujua kusoma, kuandika na kuhesabu ni kitu muhimu sana katika ustawi. Mwanafunzi anapoingia darasa la kwanza ni lazima ajue kusoma na kuandika baada ya muda mfupi, lakini ilifikia hatua mwanafunzi anafika mpaka darasa la 4 hajui kusoma, mpaka darasa la 7 hajui kusoma. Wakati mwingine wanafunzi wanachaguliwa kwenda sekondari, bado hapa kuna shida. Mama Samia akasema sitaki hiyo shida, nataka tuhakikishe wanafunzi wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Walimu kama walimu watakuwa wanajua nini msingi wa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Msingi mkubwa wa kujua kusoma na kuandika na kuhesabu, ndani ya miezi 3 mpaka 6 mwanafunzi lazima awe anajua kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa sababu lazima ajue kitu kinachoitwa alphabet, atoke kujua alphabet, ajue kitu kinachoitwa silabi, atoke kujua kitu kinachoitwa silabi, ajue kitu kinachoitwa neno, akitoka kujua kitu kinachoitwa neno, ajue kusoma kwa kutumia sentensi fupi, alafu kifungu cha habari kifupi na kifungu cha habari kirefu. Unapozungumzia ajue kusoma herufi, ajue kusoma silabi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba silabi au syllable, silabi au syllable ina maana katika zile herufi kuna herufi 26. Ndani ya herufi 26 kuna kitu kinachoitwa kwa kizungu anaitwa consonant na vowel. Sasa ukishakuwa na consonant na ukiwa na vowel, maana yake ni kwamba katika kuweka ile syllable ni lazima uweke consonant, yani consonant ukijumlisha na syllable unapata kitu kinachoitwa, yani herufi moja ukijumlisha na herufi ya pili, yani consonant na vowel, ndio unapopata syllable. Syllable ni B ukijumlisha na A unapata kitu B. Kwa hiyo ukienda kwa hatua hizo, baada ya miezi 3 au kabla ya hapo unakuwa umeshajua. Kwa hiyo ni kitu muhimu na kitu cha msingi. Nini kifanyike katika hili? Ni lazima wanafunzi wapate walimu ambao wamesomea KKK 3. Si kila mwalimu anajua kufundisha darasa la kwanza na darasa la pili au la tatu. Kuna taaluma maalumu ambayo mwalimu anatakiwa aipate. Kwa hiyo niwapongeze kwa dhati na kuwashukuru. Lakini pamoja na hayo, mmeanzisha shule za amali na kule kwangu ipo shule ya amali, nawashukuru. Na ukitaka kufanikiwa kwenye hili ni lazima uwe na hizo shule. Ukishakuwa na hizo shule, wanafunzi wakimaliza darasa la 6 sasa hivi, maana wanafunzi wa darasa la 6 na darasa la 7 watakwenda pamoja kuanza kidato cha kwanza. Niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo 2028 tutakuwa na wanafunzi takribani wa 3,000 na ushehe watakaoenda kuanza hizo shule.